Ya kwanza kabisa ningependa kujitambulisha. Naamini kuna ambao wananifahamu ila kuna wengine pia hawanifahamu. Kwa majina naitwa Daniel Evarist Boma, mzaliwa wa hapa hapa Mtego wa Noti, nimelelewa hapa hapa, nimesoma shule ya msingi Mtego wa Noti, japo kipindi hicho ilikuwa inaitwa Mwangaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Japo sikuwa mkaaji sana eneo hili na shughuli zangu zilikuwa Morogoro, nimetoka Morogoro nimeenda Dar es Salaam, muda mwingine Kahama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Vile vile niko na mama yangu, simama akuone.
Amina.
Huyu ni mama yangu anaitwa Winifrida, naye ameokoka, anampenda Yesu.
Amina.
Pasipo kupoteza muda, ningeomba nitoe ushuhuda wangu tu kwa muda mchache. Mimi mpaka kuokoka hapa ninamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa kuwa haikuwa rahisi kwa mimi kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Haikuwa rahisi mimi kumkiri Yesu. Amina. Amen. Kwa sababu nilikuwa matarajio yangu na ndoto zangu zilikuwa kuwa padre.
Amina.
Amina. Kwa hiyo kunihamisha kutoka kwenye msingi niliyokuwa nao ilikuwa ni ngumu sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Na kingine au chanzo au niweze kusema mzizi wa ushuhuda huu ni kwa wazazi wangu.
Amina.
Wazazi wangu kabla sisi hatujampokea Yesu, manake tulikuwa kwenye familia ambayo ilikuwa na matambiko. Amina.
Amina.
Ni familia ambayo ilikuwa inaamini sana habari za uganga. Amen.
Amen.
Ila tunamshukuru Mungu akawa amemtoa dada yetu, akawa kwanza kusimama katika imani. Baada ya dada yangu Sabina akaja Helmani, baada ya Helmani nikafuata mimi, naamini tunazidi kuendelea.
Amen.
Walitoka kwenye kuamini uganga au nguvu za kuzimu. Baada ya hapo tena wote wakawa wameacha pombe. Amina.
Amen.
Kwa hiyo ninachokiamini, ipo siku nao watajumuika na sisi. Kwa hiyo kupitia ushuhuda, zawadi ambayo nitakayoenda kuitoa, tatoa vitabu vitatu bure, mtachagua. Kwa upande wa baba nitatoa kimoja, kwa mama nitatoa kimoja, lakini mtakuwa mnachagua nyewe nampa nani. Hivi vitabu bei yake ni 5,000, ila kwa hapa nitauza 3,000. Lakini nitatoa vitabu vitatu kwa ajili ya shukrani yangu kwa Mungu aliyotenda juu ya haya yote. Amen.
Amina.
Kwa hiyo kwa baba mtamtaja nyewe wenyewe kwamba tumpe nani, kwa mama mtanichagulia tumpe nani, binti mtachagulia tumpe nani, au tumpe watoto. Nadhani watu hii inahusu watu wazima ambao wanaweza kasoma vitabu. Kwa baba kimoja, kwa mama na binti kimoja. Amina. Kwa hiyo mtakuwa mnanichagulia. Yakitajwa majina mawili manake hao ndio watakuwa watakaopewa. Amina.
Amina.
Kwa hiyo naomba tuanze kwa baba, nitamtajia ni yupi ambaye nipatie. Kwa mama naomba mtaje. Lemi. Amen. Kwa baba mtajieni, nimpe nani mama? Mama? Unajua wengi nawafahamu kwa sura. Sasa nikija kutaja kama wewe unamfahamu, nikija kuwapa wengi nitakuja kuwapendelea. Haya, kwa mabinti tajeni binti mmoja nipatie. Binti ambaye hajaolewa. Tamkeni, nataka watu ndio wataje. Sitaki mimi ndo nitaje wala yeye ajitamkie. Nataka vijana mtamke nimpe binti gani? Amen. Tajeni jina.
Stella.
Nani?
Anaitwa Stella.
Mmoja ataje Juice. Basi majina ya watakaotaja wanawake wakiwa wawili, yaani jina litakapotajwa na watu wawili maana yake ndio atakayepewa.
Stella.
Wanaosema Stella, Eliza. Bwana Yesu asifiwe. Hii mada nayo kwenda kuifundisha yote ipo katika hiki kitabu. Kwa hiyo yeyote atakayevutiwa, atakayeona kuna haja ya kujifunza habari ya Roho Mtakatifu atapata kila kitu humu. Amen.
Amina.
Kwenda kujifunza siku ya leo ni habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sema ujazo wa Roho Mtakatifu.
Ujazo wa Roho Mtakatifu.
Ujazo wa Roho Mtakatifu.
Ujazo wa Roho Mtakatifu.
Unaposema ujazo wa Roho Mtakatifu, maana yake ni makazi ya kudumu Ya Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Unaposema ujazo wa Roho Mtakatifu, maana yake ni makazi ya kudumu ya Roho Mtakatifu. Wote tunatambua nini maana ya Roho Mtakatifu. Kuna asiyejua maana ya Roho Mtakatifu? Unaposema Roho Mtakatifu, maana yake ni Mungu mwenyewe. Amen. Unaposema Roho Mtakatifu, maana yake ni Mungu mwenyewe. Kwenye uumbaji, alipokuwa anaumbwa mwanadamu, Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 1:26 kama sijakosea, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sasa alikuwa anaomba Mungu. Kwa nini hakusema tumfanye na ninamfanya mtu kwa mfano wangu? Amen. Maanake zile ni nafsi zaidi ya moja. Amen. Hapo nazungumzia Roho Mtakatifu. Unapozungumzia Roho Mtakatifu, maana yake ni Mungu mwenyewe anatenda kazi katika Utatu Mtakatifu. Kuna ambao vile vile hawaamini juu ya uwepo wa Mungu, nao wanasema ya kuwa yupo Yesu. Kuna ambao pia wanaamini ya kuwa Yesu sio Mungu. Lakini sisi tunahitaji kudhihirisha jambo hili. Na wewe utapataje ujasiri wa kulithibitisha jambo hili ya kuwa Yesu ni Bwana? Utapataje ujasiri wa kwenda mitaani na kukutana na rafiki yako na kumwambia Yesu ni Mungu? Utapata huo ujasiri kama utakuwa umejazwa uwepo wa kimungu, utakapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu ndani yako. Amen.
Amina.
Kama haujajazwa Roho Mtakatifu huwezi ukashuhudia. Amen. Yaani hata ukiwa na rafiki yako, hata kama anasema uongo, anaongea habari za kinafiki, utasema ila kweli, ila moyoni naumia, si nimwambie ila kweli, ila kweli, lakini unashindwa. Amen. Lakini ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu hautashuhudia jambo lolote litendeka mbele yako na ukaliruhusu litokee. Amen.
Amina.
Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kujifunza habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Nini maana ya ujazo wa Roho Mtakatifu? Unapozungumzia habari ya ujazo wa Mtakatifu, una maana gani? Lengo ni nini? Na hii ilikusudia ili iweje? Amen.
Amina.
Ukisoma kitabu kile cha Marko sura ya 16 mstari wa 15, ni habari ya Yesu alipokuwa akipaa kwenda mbinguni. Amen.
Amina.
Naye anasema akawaambia, maana Yesu alikuwa amesimama mbele ya watu na shaba. Akawaambia, maana alikuwa anawapa maagizo. Sasa yeye anatoka duniani, maana anarudi mbinguni. Amen.
Amen.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Amen.
Amina.
Aaminie, kwenye mstari wa 16, aaminie ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amen.
Amina.
Ukienda mbele zaidi kwenye mstari wa 17, na ishara hizi zitaendana na huyo aaminie. Maana yule ambaye atakayekuwa amempokea Yesu, kwanza atapata zawadi, atapata thawabu ambazo zimetoka kwa Mungu. Maana yake ni kwamba kwanza atakuwa na uwepo wa Mungu, maana yake atapokea Roho Mtakatifu, sio ujazo, atapokea Roho Mtakatifu. Tukienda katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume tunamuona Petro. Petro alikuwa anazungumza. Petro, ukisoma Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari ule wa 40 anasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno na wale waliotahiriwa. Huko tusiendelee sana, ni mambo ya Agano la Kale. Amen. Manake ukiwa unamvuvia mtu, ukiwa unatamka neno la kimungu, ukisimama mbele ya mtu unamshuhudia, unamwambia samahani na kuona. Mfano, amen. Huyu hapa ni mpendwa, nafutilia mbali si ikawa hivi. Huyu hapa anakuwa hajaokoka. Amen. Sasa wewe unaenda kumshuhudia habari ya Yesu. Amina. Kwa hiyo ndio hiki kilichotokea kwa Petro. Petro alikuwa anashuhudia habari ya wokovu kwa wapagani. Sema wapagani. Wapagani ni wale watu ambao hawaijui kweli, hawamtambui Mungu. Amen. Kwa hiyo sasa unapoenda kwa mtu yote ambaye hajamwamini Yesu, hajampokea Yesu, unapomwambia mpendwa, Yesu anakupenda, uko tayari kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Maana ukisoma ile Warumi sura ile ya 10 mstari ule wa 9 mpaka 12 inasema ukimkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapoendelea kuongea hivyo, hata kama atakataa, hata kama atasema sitaki, manake Roho Mtakatifu ataendelea kumvuvia kwenye maisha yake. Amina.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa jitahidi sana kumtamkia mtu yeyote, hata kama atakataa habari ya Yesu, fikisha ujumbe. Nawe pale kuna bonus ambayo unakuwa umeipata. Asante sana barikiwa.
Amina. Ndio maana hata hii Matendo ya Mitume inasema Petro alipokuwa akiongea na wale wapagani, maanake Roho Mtakatifu aliwaingia wao. Halafu watu wakaanza kuwashangaa, hawa nani kwaje? Kitu gani kimewapata? Amina.
Amina.
Kwa hiyo tukiangalia pia zamani za kale, watu wakina Elia, wakina Musa na manabii wote waliopita walikuwa wanatamani kuwepo kwenye kizazi cha sasa. Sema kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa kina neema ukilinganisha na cha nyuma. Kwa nini? Kwa sababu zamani wakiwa wanaenda kupigana, nadhani kwa mnasikia Wafilisti na Waisraeli wanapigana. Amen. Sasa ilivyokuwa, na nadhani mlifahamu, mlitizama kipindi Musa anapigana, halafu anaweka kwanza nguzo zake, mikono yake, ili akiinua mikono yake ndivyo nao wanashinda. Amen. Tafsiri yake ni kwamba Roho wa Mungu alikuwa anakuja pale anawasaidia kazi. Baada ya pale Roho Mtakatifu anafanyaje? Anaondoka. Lakini sasa Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Wakorinto kuanzia ule mstari wa 6 mstari ule wa 15 inazungumzia habari ya mwili wako, ndani yake yupo Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Ukienda tena Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Wakorinto ile sura ya 6 mstari wa 19 inasema, au hamjui ya kuwa miili yenu ni nyumba ya Mungu na Roho Mtakatifu kaa ndani yenu. Amen. Maana yake ni kwamba mwili wako huo, maana yake ndani yake yupo nani? Roho Mtakatifu. Maana yake kwamba kizazi kilichopita hawakuwa na hiyo neema. Hii neema ipo sasa. Ndio maana wakina Elia walikuwa wanatamani kuwepo kipindi, wakina Elisha, wakina Musa walitamani kuwepo katika neema hii. Amen.
Amina.
Tukiendelea mbele, tunaenda kuangalia faida za ujazo wa Roho Mtakatifu. Mtu anayejazwa Roho Mtakatifu kuna faida zipi? Ya kwanza, huondoa udhaifu tulio nao. Amen. Unapojazwa Roho Mtakatifu, unapozungumzia kujazwa Roho Mtakatifu, maana yake Roho Mtakatifu amekaa ndani yako, halafu ameweka makazi ya kudumu. Maana yake wewe sasa hujiongozi wewe kama wewe. Tutaangalia mbele. Na leo tutatambua, kila mmoja atajitambua, mimi kweli nina Roho Mtakatifu, nina ujazo wa Roho Mtakatifu. Wote mnaweza kuwa na Roho Mtakatifu, lakini bado hamjajazwa Roho Mtakatifu. Amen. Sasa leo kila mtu atajitambua kwamba leo mimi nimejazwa Roho Mtakatifu au nina Roho Mtakatifu, lakini yupo yupo tu. Amen. Kwa hiyo sasa tunaziangalia faida, tukianza na hii ya kwanza ambayo inasema udhaifu unaondolewa. Unaondolewa kivipi? Manake huu udhaifu utaondolewa sio kwa wewe. Ukienda mbele tutasoma habari ya mito isiyovukika. Manake ni kwamba hautembei wewe kwa maamuzi yako wewe kama wewe. Ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, udhaifu, kwa mfano, una mpango wa kwenda kanisani alafu umegairi, si ndio? Ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu hauwezi ukasita kwenda kanisani hata siku moja. Hauwezi kusema jana nilienda kanisani leo siwezi kwenda. Yaani unaongozwa na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina.
Yaani kama mtu mwenye nguvu za giza chafu mwili wake au ndani ya mwili wake, na jinsi anavyopelekeshwa kutenda maovu, ndivyo na huyu mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu ndani yake, aliyejazwa, sema aliyejazwa, aliyejazwa Roho Mtakatifu ndani yake, maanake hatajiongoza yeye, matendo ya mwili hayatasema yenyewe, maanake anaongozwa na ile roho iliyoko ndani yake. Ndio maana ya kujazwa Roho Mtakatifu. Amen. Ndio maana inasema udhaifu huondoka.
Amina.
Faida ya pili, kupokea nguvu na kuwa mashahidi. Amen.
Amina.
Kupokea nguvu na kuwa mashahidi. Twende tusome ile Matendo 1:8. Matendo 1:8. Matendo 1 inasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Samaria ni sehemu ambayo walikuwa hawaamini kabisa habari ya Kristo. Sema wasioamini. Maana sasa unaposema unapokupokea nguvu na kuwa mashahidi, unakuwa mashahidi kivipi? Ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu unapata faida ya kuwa shahidi wa Mungu. Kuwa shahidi wa Mungu ni kivipi? Maana yake unakuwa wakala wa Mungu. Natolea mfano mawakala wa shetani.
Amina. Napenda kumzungumzia shetani kwa sababu sipendi kumzungumzia, napenda kumtolea kama mfano kwa sababu ni mharibifu. Amen. Sasa mfano, mtu unasema uongo. Amen. Unaposema uongo, wewe ni wakala usiyejitambua kuwa ni wa shetani. Amen. Na kama ukilitambua hilo, maana yake unapaswa kuingia kwenye rehema, kiti cha rehema. Maana Mungu anasema kwamba kijongeeni kiti cha rehema kwa ujasiri wenu ili mkapate neema. Maana yake ni kwamba tubuni, ombeni rehema, ombeni toba, ila kama umetambua kosa lako muda huo. Sasa naenda kuzungumzia habari ya wakala, ndio maana ya ushahidi. Amen. Sasa usije ukakubali kuwa shahidi wa shetani. Jitahidi upokee nguvu za Roho Mtakatifu, uwe shahidi wa Mungu. Shahidi aliye wa shetani anafanya kazi za shetani. Maana yake ni kwamba upako aliyokuwa nao hauna nguvu yoyote. Amen. Kwa sababu kuna ambao tunaingia kwenye kanisa la wokovu halafu tunatembea kimazoea. Sema kimazoea. Maana yake ni kwamba Jumapili, leo Jumapili unaenda. Leo Ijumaa wanaendaga wa mama leo wakubwa na wakaribia kufa wale wanatakiwa ende Ijumaa. Sisi leo ngoja tunaenda Jumapili. Leo Jumapili tunaenda Jumapili. Ikifika tu Ijumaa, Jumatano unajua leo si wale wenye magonjwa wanaenda kuombewa. Acha. Lakini wewe ukiwa mzima hutaki kwenda siku hizo. Lakini Mungu anapenda yule mtu ambaye akiwa na afya njema na bado anamtumikia. Sasa ukiwa shahidi yeyote ambaye ni wa kipepo, atendaye kazi za kuzimu au wakala wa kuzimu, maana yake ni kwamba unaposema uongo, unapofanya jambo lolote ambalo ni la kishetani, maana yake wewe ni wakala au ni shahidi wa nani? Wa shetani. Ni shahidi yake kivipi? Maana yake unashuhudia. Biblia inasema tusishuhudie uongo. Sasa unakuta mtu anakuwa shahidi kabisa. Yaani unakuta ni marafiki na tumeokoka, yaani ameokoka. Sasa mimi nimeokoka tangu 2000 na mpaka tangu 92, mimi nimeokoka tangu 92. Anasema ameokoka tangu 92, lakini wokovu wake uko zero. Tunapaswa kuokoka kila wakati. Sasa ushahidi ambao nauzungumzia ni wa kumkiri Yesu na kumtangaza Kristo na kusema kuwa Yesu ni Bwana. Amina. Ushahidi naozungumzia ni mfano mama mtoto wako ameshikiliwa kwa kosa la wizi, amewekwa kwenye mti, anapigwa na kijiji kizima. Wanatangaza wanasema sasa tunamtaka mama. Tunamtaka mama. Mfano wewe tunakwambia sasa mama, tunataka utuambie huyu ni mtoto wako, na ukisema kama ni yeye na wewe tunakuunganisha, maana yake ni ndugu yako, na wewe ndio utakuwa ulimlea hivi. Kwa hiyo tamka. Tamka kama ni kweli wewe ndio uliyemzaa huyu mtoto wako ambaye amefanya uharibifu na wizi huyu. Amen. Hebu niambie kweli, wewe kama mama utakubali kusema ni kweli huyu ni mwanangu? Yaani unaona kabisa mawe yako. Amen. Utakubali? Sasa Yesu anachokihitaji ni wewe kumkiri. Tayari ameshachukua dhambi zetu. Anahitaji wewe umkiri kwamba ni kweli yule aliyebangwa msalabani, yule aliyekufa msalabani, yule aliyewekwa Calvary, yule aliyewekwa Calvary, yule ni Mungu wangu, yule ni Mungu. Yesu anachokitaka hicho. Amen.
Amen.
Anataka umkiri kwa kinywa chako ya kuwa ndiye Baba na ndiye Mfalme. Amina.
Amen.
Tuko pamoja jamani?
Amen.
Tunaenda faida nyingine tena. Unapokata tamaa, kuna nguvu inakuja kukupa ujasiri. Unapokuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, unapokuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, yaani mtu yeyote ambaye anakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, maanake ni kwamba kipindi ambacho umekata tamaa, kipindi ambacho umeishiwa nguvu za kufanya maombi, kipindi ambacho hauna msaada wa mtu yeyote kukusaidia, pale Roho Mtakatifu mwenyewe anakuja mwenyewe. Naamini hapo kuna mtu ambaye amini anachokiongea. Amina. Naamini hakuna anayeamini anachokiongea. Kivipi? Kipindi kabla haujaishiwa nguvu za maombi, kabla haujafikia mwisho kukata tamaa, manake kuna kipindi ulikuwa unaomba bila kukoma. Amina. Sasa ikafikia kipindi umeishiwa nguvu, matatizo, kuna mtu kawekwa gerezani, ndugu yako anaumwa, chakula ndani hamna, majanga kila, alafu kuna watu wanakuja michango, si serikali za mitaa, alafu zinapita na ngoma kingi, kuna msiba jamani, moja moja, yaani matatizo mengi. Pale Roho Mtakatifu anachokifanya, anakukumbusha Matendo uliyoyafanya mbele za Mungu na yakatimia. Maanake ni kwamba ulienda kwa mgonjwa ukamwekea mkono akapokea uponyaji. Ukaenda kwa mtoto alikuwa anafeli darasani, ukamwambia Yesu atakuongoza, utakuwa kwanza. Maana Biblia inasema sisi sio mikia, tutakuwa vichwa. Amen. Na mtoto kweli anapokea uponyaji na anakuwa wa kwanza darasani. Amina. Unaenda kwa mtu mwingine alikuwa na ugonjwa ambao wamepima hospitalini haujulikani tatizo gani, unamwombea. Sasa kipindi unakumbuka taswira yote, kipindi unakumbuka yote yaliyotokea kwenye maisha yako, maana yake ndivyo unavyokumbuka kumbe kuna nguvu ya Mungu ambayo inaweza ikanisaidia. Kipindi unaendelea kukumbuka haya yote, ndivyo Roho wa Mungu anaendelea kukupa ujasiri wa kusonga mbele, ndivyo na wewe unaendelea kuondoka katika ile hali ya kukata tamaa, halafu unazidi kuona uwepo wa kimungu ukiendelea kushinda, yaani unakuwa unahisi kama Mungu yuko mahali pale. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa Roho pia, faida za ujazo nyingine ya nne, kutuambia mambo yajayo. Hivi kwa akili yako unaweza kutambua kuna kitu kinachokuja mbele? Kuna kitu ambacho unaweza kutambua. Sana sana tunajua tu wewe kwenye habari ya Ufunuo wa Yohana alisema kipindi kinachokuja kutakuwepo na baragumu. Ukisoma ile Yohana Ufunuo baba kuna, lakini Roho Mtakatifu, ukiwa na Roho Mtakatifu manake atakupa taarifa katika ndoto, katika maana Biblia inasema vijana wataona maono, wazee ni ndoto. Amen. Kwa hiyo sasa kupitia haya yote maanake tutapata taarifa kupitia Roho Mtakatifu. Hiyo utaipata katika Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Tutasoma naenda haraka haraka. Hutusaidia kuomba. Amen. Roho Mtakatifu, ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Kivipi? Niwape siri moja. Kuna siku moja nilikuwa niko kwenye maombi nikapata ufunuo. Kivipi? Unapokuwa unaanza kuomba, lakini kwa kumaanisha, sio kwa kuomba ile kwamba unaomba ili kwamba tu kuna mtu mwingine unaomba afu unaangalia huyu hivi ninavyoomba, si kuna mtu ananiangalia shetani hajafunguliwa. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa nikiwa niko na maana unapokuwa uko serious umesimama uwepo wa kimungu kabisa, unahisi umesimama kabisa, unapoanza kwa jina la Yesu Kristo, unapoanza kutamka habari za kimungu na habari za uwepo wa Mungu, maana roho yako ile ambayo iko ndani yako haipo tena pale, inasogea kwenye kile kiti cha enzi. Amina.
Amina.
Ndio maana ya kusema Roho kutuombea. Amen.
Amina.
Huwezi ukasema Roho anatuombea kwamba anakuja hapa anachukua taarifa zako anaenda kwa Mungu anaenda kupeleka taarifa. Hapana. Maana yake ni kwamba unapoomba katika roho na kweli umeposimama, maana yake ile roho inaondoka pale, haupo wewe tena pale. Ndio maana hata mchawi akija akikuta unaomba, hata kuona wewe, anaona Mungu yuko ndani yako. Maana yake hata ataona mtu mrefu. Amen.
Amina.
Hata kuona wewe, maana hutakuwa mtu wa kawaida. Amina.
Amina.
Roho hutuepusha na hatari za tamaa. Amina.
Amina.
Ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu faida yake ni nyingine. Nadhani tumesoma habari ya Yusufu. Ukisoma Mwanzo 39 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka mstari wa 8 inazungumzia habari ya Yusufu. Amina. Inazungumzia ujazo wa Roho Mtakatifu. Amina. Yusufu aliitwa na mke wa Potifa. Sema mke wa Potifa. Mke wa Potifa alimuita Yusufu. Yusufu yuko utumwani. Amina. Lakini Yusufu sio kwamba alikuwa ni kwa nguvu zake. Tamaa huwezi ukaishinda kwa nguvu zako. Yusufu alikuwa ni mpako wa mafuta wa Mungu. Amina.
Amen.
Yusufu ina maana alikuwa ni ndio maana ukienda mpaka mstari ule wa 41 Potifa mwenyewe anasema tumpate wapi mtu kama huyu? Amina. Pamoja na kwamba mke wake alitamka kwamba huyu mtu ametaka kunifanyia jambo moja mbili tatu, lakini mume wake anatamka tumpate wapi mtu kama huyu? Wewe unadhani Potifa ni akili yake? Amina. Kwa hiyo ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu hautajiendesha mwili wako wewe kama wewe. Maanake ni kwamba hata kuomba utaomba muda mrefu. Amen. Tunaenda kwenye hatua za ujazo wa Roho Mtakatifu. Ili uweze kupata, ili uweze kupokea au uweze kukutana na ule ujazo wa Roho Mtakatifu, kitu gani au hatua zipi zinafuata? Cha kwanza, unapaswa kutubu. Amen.
Amina.
Lazima ukiri ulichokifanya, lazima ukiri makosa uliyomtendea Mungu. Lingine, lazima ubatizwe. Ndiyo maana Yesu kipindi anabatizwa, Kuna njiwa alishuka. Sema njiwa. Yule Roho Mtakatifu alikuja kwa mithili ya njiwa. Maanake ile njiwa ndiyo ilikuwa ujazo. Kwa ule ujazo, maanake Mungu alikuja kufanya makazi ya kudumu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo ule ujazo wa kudumu ulikuwa unampa nguvu. Kwa hiyo ndio maana anasema hatua za ujazo wa Roho Mtakatifu, kwanza unatubu, unabatizwa. Amen.
Amina.
Unapata ondoleo la dhambi na kuwa safi. Haya, wakati gani mtu hujazwa Roho Mtakatifu? Amen.
Amina.
Maanake ni kipindi gani sasa? Maanake hapo utakuwa unajiuliza sasa, hivi ni kipindi gani ambacho unaweza ukajazwa Roho Mtakatifu? Labda unapokuwa kanisani au unapokuwa wapi? Ni wapi au ni wakati gani? Cha kwanza kabisa, muda ambao wewe unajazwa Roho Mtakatifu, maanake unapofanya maombi. Amen. Ukisoma Matendo sura ya 4 mstari wa 32 na inaongea. Ukisema unapokuwa kwenye maombi, amina.
Amen.
Unapokuwa kwenye maombi, unapoomba kwa muda mrefu, ukiomba kidogo, kwa mfano, si umelala? Baba, ninakushukuru siku ya leo, nimeenda kazini, nimelima lima matuta mawili, nimemaliza. Amen. Amina. Unaposema amina, maana yake umekata mawasiliano. Yaani ni sawa unafanya maombi ni mawasiliano, mnatambua hilo? Ni sawa unampigia mtu, kwa hiyo ulikuja jana, basi haina shida, haina shida. Amina. Kwa hiyo hata maombi kwa Mungu hivyo hivyo. Unavyofanya maombi kwa Mungu taratibu, ndivyo Mungu anavyokaa kimya. Yaani ni sawa na mtu amelala ndani, halafu unakuja genge, halo, bado umelala, mtu kalala, haujui kama kaamka, haujui kama kakusikia. Dini, halo, mimi ndo fulani nilikuwa nakusalimia tu afu naondoka. Huyo mtu kakusikia. Sasa unapoomba kidogo usije ukajiwekea imani ya kuwa Mungu amekusikia. Amina. Kwa hiyo sasa unajazwa Roho Mtakatifu wakati gani? Maanake unapofanya maombi. Wewe unajifikiria ni kitu kwa nini Yesu aliwaambia wale thenashara wale 12? Kwa nini aliwaambia msitoke huko? Hamjawahi kujiuliza kwa nini aliwaambia msitoke huko? Fungeni milango msitoke huko mpaka nitakaporudi. Unajua kwa nini? Maanake alichokitaka wao waombe kwanza. Na alivyokuja alikuta wanaomba. Hivi angekuta wako wanapigana ngumi, roho angeshuka? Maanake lazima waingie kwenye maombi, lazima waseme na Mungu, lazima wafanye mawasiliano, lazima connection iwepo. Maanake aliposema msitoke humu, Yesu tayari alishatengeneza mle madhabahu. Alishaweka connection tayari ya kwamba ninaenda lakini hapa nitarudi. Kwa kabla ya kwenda kote Yesu alisema nitarudi. Na lengo la kurudi pale nini? Maana yake ni kwamba anawajaza Roho Mtakatifu. Hilo la kwanza. La pili, anataka wale wale wakawe mashahidi. Sema mashahidi. Anataka wakawe mashahidi. Na kama anataka wale wakawe mashahidi, manake alihitaji kwanza wajaze Roho Mtakatifu ili miili yao isiwaongoze, waongozwe na Roho wa Mungu. Amina.
Amina.
Kitu gani hutokea unapojazwa Roho Mtakatifu? Kitu gani kinatokea? Kwamba mimi sasa nitajuaje nimejazwa Roho Mtakatifu? Kitu gani kinatokea? Anakuwa na nguvu ya kushinda dhambi, anakuwa na ujasiri wa kuhubiri. Amina.
Amina.
Mimi kwa watu wanaonifahamu kabisa, yani mimi kwa mtu anayenifahamu kabisa, kwanza na hapa ananishangaa ninavyohubiri. Amina. Semeni ukweli jamani, watu wanaonifahamu mimi, wanaosema wewe ni Baba City. Yaani wanaonijua kabisa mimi, najua watakuwa wanashangaa huyu jamaa anasimamaje hapa. Amina. Amina. Mimi hata darasani mimi nilikuwa na lakini sio mimi hapa, maana kuna nguvu ya Mungu inasimama kwa ajili yangu. Amina.
Amina.
Kwa hiyo ukisoma Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 na ile sura ya 4 mstari, najaribu kwenda haraka haraka ili tupate vitu kusudio lenyewe. Hapo ndio kila mtu atajua. Roho Mtakatifu anakaa ndani. Yohana sura ya 14 mstari wa 17 kwa ambao wananakili. Kunena kwa lugha. Amina. Kitu gani hutokea unapojazwa Roho Mtakatifu? Ndio maana wale thenashara walikuwa ndani mle Yesu alipoambia msitoke humu mpaka nitakaporudi. Maana lazima utanena kwa lugha. Kunena kwa lugha kivipi? Unajua kuna watu wananena kwa lugha, tutaangalia mbele. Unaweza kunena kwa lugha kwa matakwa yako. Unaweza kunena kwa lugha ili jirani yako ajue kwamba unajua kunena kwa lugha. Amina. Unaweza kunena kwa lugha ili mchungaji aseme, "Ha, kumbe inachomba hapa eh." Amina. Mchungaji akitoka tu unaweka sizoni huyu.
Naangalia au kwenye simu zetu tunakuta zina movie eh? Unakuta mtu anaangalia na movie. Amina. Kwa hiyo ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, hii tutaiangalia mbele zaidi ya kunena, tutaiangalia mbele. Tunaenda kwenye viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Nilikuwa natamani kila mmoja angekuwa anaandika, lakini hata usipoandika, ukinunua kitabu kitakusaidia. Kwa ambaye ana shauku lakini ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama hauna shauku, basi masiki inakaribia muda wa kulipo, ukifika shambani Jumapili, basi unaendelea na maisha. Viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Kuna aina nne za viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu. Sema viwango vinne. Sasa hapa ndio tunaenda kutambua kwamba sasa mimi niko level ipi. Amina. Hapa kila mmoja anaenda kujitambua, mimi niko level ipi. Lakini baada ya hii somo wote lazima tunapotoka hapa kila mmoja ajue kuomba sana. Sijasema hamjui kuomba. Nimesema tunavyotoka hapa lazima kila mmoja awe na uwezo wa kuomba sana. Amina. Kwa hiyo kuna viwango vya ujazo wa Roho Mtakatifu vinne. Sema vinne.
Vinne.
Cha kwanza, maana haya maandiko tunayapata kwa Ezekieli. Cha kwanza kuna kiweko cha miguu. Sema kiweko cha miguu. Kiweko cha miguu, sina msije mkasema naonesha kiatu. Nasema kiweko cha miguu. Amina. Kiweko cha miguu maana yake wanasemaga kuna kisigino kinapoishia pale. Amina. Maana yake hicho ndio kiweko cha miguu. Ukisoma Ezekieli sura ile 47 mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu nasoma, ila mimi naanzia mstari wa tatu. Inasema, jamani tuko pamoja? Hapa ndio pointi yenyewe. Yaani mada yote nilikuwa naongelea hapa ndio pointi yenyewe. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji akafika viwiko vya mguu. Sema viwiko vya mguu. Sasa unaposema viwiko au kiweko cha miguu, manake ni kwamba hapa Mkristo Roho wake Mtakatifu wake uko chini. Manake haya maji si yanavukika. Manake maji ambayo yako kiwango hiki, haya maji si yanavukika. Manake ukitembea yale maji yanakupa unakuta yanaruka na kuruka. Yaani ukiyakanyaga yanaruka na kuruka. Amina. Sasa yule mtu aliyekuwa anapima akielekea mashariki, kipimo chake kilipima usawa wa yale maji kwenye mguu wake yakafika kiweko cha miguu. Amina. Haya, huyu mtu anakuwaje? Kiwango kwanza, mtu huyu maisha yake yametawaliwa na matendo ya mwilini. Huyu mtu anakuwa na hasira, kutukana, ugomvi. Amina. Yaani mtu ambaye anakuwa na level hii, maana yale maji yaliyokuwa yanazungumziwa maana ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu inatakiwa pande mpaka juu. Kwa sasa anapokuwa kiwango cha miguu, maana ni kwamba huyu mtu anakuwa ametawaliwa na mambo ya kimwilini sana. Amina. Anakuwa na hasira. Yaani sio hapa kanisani, lakini wewe niaseme bibi yako mseme. Amina. Yaani huyo mtu basi hiyo level yake ipo hapa. Amina. Ya pili, nguvu ya Roho Mtakatifu ni kidogo sana. Hii haina haja ya maelezo sana. Hana nguvu za kusoma neno au Biblia. Dhambi bado inamtawala. Kwanza hapa unakutana na ndoto zile za kwamba jinamizi. Yaani wewe unakuta kila jinamizi na inakaba tu. Kwa jina la Yesu. Sasa yaani hiyo sio hatua nzuri. Amina. Ukiwa level iliyo nzuri au kumkaribia Mungu, maana yake ni kwamba hata jinamizi anakuogopa, hasogei jinamizi. Yaani jinamizi ni vile vipepo vidogo vidogo vile. Amina. Msije mkazani eti jinamizi ni pepo likubwa ambalo yaani linatisha nazo. Yaani jinamizi ni kale ambao ndo kanajifunza kazi. Msini sema ni vitoto vya mapepo vile. Amina. Sasa jinamizi kweli linamkaba tena kweli jamani. Amina. Kwa hiyo sasa huyu mtu anakuwa na mapepo yanamvamia hata Huyu mtu unaweza kukuta anaimba kwaya, sawa? Anaimba kwaya, lakini matendo yake ukiangalia ni ovyo. Amina. Yaani kwanza kwenye simu yake hamna nyimbo ya dini hata hii. Sema hamna nyimbo ya dini hata moja. Hamna nyimbo ya dini hata moja. Huyu mtu wa level hii. Sasa niwatolee mfano mtu huyu. Huyu mtu alisimama madhabahuni, sio mnatoa ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku ya leo, yani kwa kweli, yani namshukuru Mungu sana. Kuna mtu alikuwa ananifuatilia sana, halafu alikuwa ananidai. Mimi nikasema haina shida, Mungu atanishindia. Na kweli Mungu alinishindia. Tunatoa ushuhuda mwenye kiwango hicho. Mungu ni kweli alishindia. Nami akaja tena kwa mara nyingine, nikapandisha hasira, nami nikaanza kusema na Mungu, nikaita malaika wa vita. Yule malaika wa vita alishuka, nikapiga ngumi. Sasa huyo akisema haleluya, mtasema ushuhuda ni mzuri. Amina. Mtasema amina. Mtaitikia amina. Huo ushuhuda umekaa vizuri. Sasa mtu wa namna hiyo, maana yake ni kwamba yeye katika ulimwengu wa kiroho hayupo kabisa. Nguvu yake ya kiroho haipo kabisa. Kwanza huyo hata yani hata mtu akisimama hapa anasoma neno, jamani Yesu hapo mwanzo aliipenda dunia, sikia, yani kila siku haya haya kwa kweli. Sasa habari ya kuipenda dunia kwani hatujui? Amina. Mtu yote mwenye ujazo wa level hii hatamani kwanza hata mafundisho, hatamani hata yani kwanza hata yani ukienda kwenda kanisani, yani akifika hapo usingizi, yani sio yani huyu yeye sio tu kwenye neno. Maana yake yeye hata yani kukaa tu kwenye kiti pale akikaa tu unakuta yani hamna hata sababu. Ila mwambie tu kasimame nje, unakuta usingizi umeikata kabisa, yani hana usingizi hata kidogo. Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye kiwango cha pili, kiwango cha magoti. Sema kiwango cha magoti. Sasa hiki kiwango tunakipata katika Ezekiel sura ya 47 mstari wa 4. Katika hatua hii mtu hunena kwa lugha, lakini anakuwa mwilini sana, nguvu ya kiroho ipo chini. Sema ipo chini. Sifa zake, anasali lakini matendo ni ya mwilini zaidi. Maji yako huku, si ndio? Manake huku mwilini bado na nguvu sana. Huku maji yanaweza kumzuia kupita. Si bado anaweza katembea na mbeba na mizigo, lilumbesa, mleta lumbesa. Anaweza kubeba lilumbesa na akaendelea kupita kwenye ile maji. Manake yale maji hawezi akampelekesha, si ndio? Ehe. Kwa hiyo sasa ndoto chafu ataendelea kuziota. Hawezi kuomba muda mrefu. Yaani yeye Baba nakushukuru. Kwanza akiwa naomba, anafikiria aliyofanyika jana leo na yaani kama kuna mtu alikuja akamwambia, yaani mtoto wako ananisumbua kwa kweli, yaani anaingia kwenye maombi, Mungu nakuachia wewe. Alafu anamuomba Mungu, alafu anakumbuka aliyokuwa anayaongea yule mtu. Amina. Amen. Au kama ni binti, kijana amemsumbua lakini anaingia kwenye maombi, Mungu, lakini anakumbuka yale mengine. Mtu yeyote mwenye level iliyo juu ya Roho Mtakatifu, maana yake fikra zake zote, mawazo yake yote anapokuwa kwa Mungu, yani fikra zake na hisia zake zote zinakuwa kwa nani? Kwa Mungu. Hatakuwa anafikiria anapokuwa anafanya maombi. Amen. Haya, huyu mtu kwanza anakuwa mwongo, mzinzi, mwasherati, msengenyaji. Amen. Atanena kwa lugha lakini kwa kuigiza. Sema kwa kuigiza. Yule ni mtakafujo, sio Roho Mtakatifu. Unenaji wake sasa tukajiuliza hiyo keke nini tena hiyo? Kweli hapo kuna Roho Mtakatifu hapo? Musa anapigia kelele watu. Amina. Sasa mbona anapigia? Yaani kakaa hivi. Amina. Sasa wewe unanenaje kwa lugha au sikii? Kwa sababu mnaponena kwa lugha, ukisoma Wakorintho anasema awepo na mtu anayetafsiri. Sasa kweli hapo kuna mtu atatafsiri hapo? Hiyo k k k ndio anatafsiri hapo. Yaani bora hata yule anayesema Yesu Yesu Yesu, yaani kidogo kuna afadhali, unajua kabisa yule anamuita Yesu wake. Amina. Sasa mfano kuna mbaba, mfano wa huyu mtu wa viwango vya magotini, kuna mbaba. Huyo mbaba mlishaonaga mtu anahubiri alafu mtu anauliza swali, mlishaonaga? Mlishaonaga kipindi cha mahubiri anasimama mtu anauliza swali, bana katika mahubiri uko unahubiri, mimi nina swali, mlishakuonaga? Mlishaonaga mtu anauliza swali? Sasa kwenye hiyo ibada ilikuwa inafundishwa habari ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Mbaba mmoja akasimama, akasimama kabisa mbaba. Mke wake anaimba sifa, ni mtu wa praise and worship. Mke wake anaimba kwaya. Baba akasimama, akasema mchungaji, mimi na swali. Sema okay, ongea. Bana, mimi kiukweli mimi na swali. Mimi mke wake yuko humo ndani.
Anasema mke wangu bana, mimi ninachomshangaa ni kwamba hapa kanisani ananena kwa lugha, lakini nyumbani nikifika siongei kabisa, yani siongei. Amina. Na nikiongea tu hata kidogo, na mke wake alikuwa ni mbonge nene kweli kweli, alafu kicheki baba kama mimi hapa. Kwa anasema mimi nikifika nyumbani sina amani. Sasa swali alilouliza, naenda kuuliza na nyinyi. Swali alilomuuliza akasema, sasa huyu mtu ameokoka? Sio ananena kwa lugha kweli au si kweli? Aliuliza huyo mtu ameokoka? Amen. Sasa hebu niwaulize na nyie, huyo mtu ameokoka? Hajaokoka? Au ameokoka lakini hana Roho Mtakatifu? Eh? Ameokoka hajaokoka? Au ana Roho Mtakatifu lakini ni viwango vidogo? Najibu vizuri, naanza vizuri. Basi mimi nawaachia swali, mtalijibu. Tunaendelea mbele ili tusichelewe muda. Haya, tunaenda kwenye kiwango cha viuno. Amina. Kiwango cha viuno inasema, kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji akafika mpaka viuno. Maji akafika mpaka wapi? Maji akafika wapi? Viuno. Akanipima dhiraa 1000, maji akafika viwango vya viuno. Haya, sifa za viwango vya viuno vikoje? Amina. Jamani, tuko pamoja? Anatamani kutenda matendo makuu ya Mungu, lakini mwili unakataa. Yaani ukiwa nusu nusu, yaani unakuta nusu inakupinga, nusu inakupa. Yaani nusu maana viwango maji haya yalifika, maana Roho Mtakatifu alifika nusu. Kwa hiyo sasa maamuzi anayokuwa anafanya ni nusu nusu. Anatamani, na ile unaweza kusikia, maana kuna michango nasikia moyoni mwake. Nasikia ni Mungu kweli natoa michango kabisa, yani hapa. Yaani kwanza Mungu akinipa pesa, yani hapa lazima ni sasa apate pesa sasa. Yaani akipata pesa kwanza utamwambia, yani hata kwenye maombi, yani I say huyu Mungu ajabu sana. Atuhurumie kwa sababu sisi hatutaki kujiweka karibu. Na unajua kwa nini yote yanatokea? Ni kwa sababu usipojiweka karibu na Mungu, maana yake ni kwamba huwezi ukayapata haya yote. Mungu anasema nikaribieni nami nitawakaribia ninyi. Amina. Sasa wewe usipomkaribia Mungu, wewe anakukaribiaje? Ndio maana wengine wanaenda zake kwa mganga pale, anamkaribia shetani kwenye madhabahu yake. Anamkaribia, wewe unamkaribia Mungu wapi? Amina. Haya. Huyu mtu unakuta mtu wa viwango si anavutana na ulimwengu wa kiroho. Na huyu kumtambua ni kazi, kama ameokoka ni kazi. Kwa sababu unakuta amepanga kufunga, anasema tunafunga siku hizi tatu. Naenda kufunga siku tatu. Yaani ile siku ya kwanza anaanza tumbo linauma na kuuma kabisa. Yaani tumbo hili kwa kweli si ni ya nini hili? Akila tumbo limeisha, yaani haliumi tena. Amin. Amepanga kufunga siku 7, anafunga siku 2. Ameshachoka. Yaani akifika ile siku ya pili, anasema yeye Mungu nakushukuru hata kwa hizi siku 2. Wewe Mungu ni mwema. Wewe ni Mungu ni mwema na ni wa ajabu. Asante kwa yote. Analia, anapiga kabisa. Anza una sunrise. Umeshamdanganya Mungu na sunrise nini? Kaa kimya tu ijulikane haujaomba. Amina. Anaahidi michango lakini hatoi. Unajua mahubiri mengine watu wao wanafikiri labda tunawatengeneza waumini ili kuwarainisha mioyo yao waiamini habari ya kutoa. Amina. Sema, yaani unajua kitu hiki ndio wengi huwa hawakitambui. Lakini habari ya utoaji ndio kitu pekee ambacho kinawapeleka watu wakutane na Mungu. Sema wakutane na Mungu. Hakuna, hauwezi kukutana na Mungu bila kuwepo kwa madhabahu. Huwezi kumuona Mungu hata siku moja bila kuwepo kwa madhabahu. Sasa utakutanaje na hiyo madhabahu? Maana lazima utoe. Hata kama ni shilingi 100, wewe toa. Na unapotoa isemeshe, mwambie Mungu hii pesa hii. Mimi kuna katoto kanakojoa sana, naomba haka katoto kaache kukojoa. Toa. Usimwambie mtu, kaa kimya. Amina. Usitoe kwa kusema huyu mtoto wa Evaristo naye na uchungaji wake, mimi naendaje kutoa hela kwake? Lakini haina shida. Ijumaa Mungu alinipa neema nikasimama. Mungu akubariki sana mchungaji. Nilikuwepo hapo, unakuta mtu anatoa sadaka, anaenda tu. Amina. Sasa utoaji wa sadaka maana yake umemrushia Mungu. Amina. Yaani ni bora tungeacha kutoa. Yaani unapotoa maana inenee sadaka, isemeshe. Mchawi mbona ile kuku kabla hajaitoa anaongea masaa matatu. Nafsi yake niondoke.
Iondoke, iondoke, iondoke. Masaa matatu. Masaa matatu anaongea mchawi. Masaa matatu. Anataka kwa yaani mguu wako wewe umesema tu nyie familia yenu ile na majanga, ina majanga eh? Haina shida. Ng'ombe shilingi ngapi mama fulani? 5,000. Anatoa. Mlete ng'ombe mweke hapa. Mguu wake ukatike. Mguu wake ukatike. Masaa matatu anakuimbia. Ametoa sadaka ali ng'ombe. Wewe ukienda kanisani unatoa shilingi 100. Mungu mguu wangu upone. Unapona kweli? Hiyo sadaka inaweza kaizidi. Tunazungumzia habari ya sadaka kwa habari ya Kaini na Abeli. Mimi mchungaji nilikuwa nakuomba Jumatano na Ijumaa kama kuna kuwepo na ibada. Wewe weka kitunga hapo. Ambaye hajatoa sio lazima, na ukiwa huna sadaka Mungu sana kuona. Mungu sana kuona jamani. Kuna mtu atakushika shati njoo tutoe sadaka. Ila mimi namuomba mchungaji Jumatano kama kuna kuwepo na ibada na Ijumaa alete kitunga, sawa? Watu wasikose neema, wasikose kukutana na Mungu, wasikose connection. Mimi nilikuwa na pesa mimi hapo katika watu wabishi wa kutoa sadaka ilikuwa mimi. Alafu nilikuwa na neema kupata napata milioni 1, napata milioni 2. Alafu unakuta mchungaji, fungu la kumi, fungu la kumi kutoa. Milioni 1 toa fungu la kumi. Laki. Ah, mchungaji samehe bwana. Toa. Hatoa je 100,000 mchungaji. Umeona? Nikiangalia bali nimeshaweka oda ya pikipiki. Alafu nakuta naye ana boma, nikasema huyu anajua mipango yangu, hii boma tena. Nikasema huyu anajua mipango yangu sio bure. Sasa unakuta vitu vinafunga. Yaani kama kuna connection, unakuta mtu anakuambia, "Bana kuna dili fulani 1 2 3 4." Alafu unakuta si bana mipango haijakaa sasa takushtua. Unajua imefungwa hiyo tayari. Bana kuna kazi imepatikana, alafu nasikia basi inazimika. Unajua imefungwa hiyo. Amina. Kwa hiyo unapoenda kutoa sadaka maana yake ni kwamba unafungua. Mungu anasema nijaribuni, nijaribuni nami nitaonekania. Amen.
Amina.
Kwa hiyo sasa Jumapili iliyopita nilikuwa niko Kahama. Niko Kahama kwa mchungaji Elmani. Nakumbuka nilipata kama 20,000 sijui. Nikatoa fungu la 10 2,000. Nilipotoa ile 2,000 kuna mtu alikuwa anamdai 5,000. Akanipigia simu. Bana namba yako naipigia haipatikani. Haipatikani wapi wakati simu yangu iko wapi? Nilikurudishia kwenye namba ipi? Na kutumia na kutoa, akatuma na kutolea. Mwingine akanipigia. Wewe nikasema ni kwa sababu nilitoa jana fungu la 10. Amina.
Amina.
Kwa kuna vitu vingine yani naviona kabisa live unajua kwa sababu hii. Amina.
Amina.
Haya. Tunaenda kwenye kiwango cha mito isiyovukika. Sema mito isiyovukika. Mito isiyovukika. Sasa hapa wote mimi natamani muwe kwenye kiwango cha mito isiyovukika. Sema ninamwomba Mungu niwe kwenye mito isiyovukika. Ninamwomba Mungu niwe kwenye mito isiyovukika. Sasa mito isiyovukika ni mito, yani ni hatari. Sema hatari. Hii inapatikana katika Ezekiel sura ya 47 mstari wa 5. Inasema kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Sema mto usiovukika. Anasema tena, ngoja niache kwanza. Sasa maji yamekufika hapa. Hivi maji yakufika hapo unaweza kutembea kwenye maji? Yaani maji yanaenda huko, si ndio? Maji yanaenda huko. Wewe unaenda huko. Yale maji yanakufika hapo, utaweza kupita? Utaweza kupita? Sasa kama huwezi kupita, maana yake ni kwamba ile roho ya Mungu iliyoko ndani yako ndio inayokuongoza. Yale maji maana yake ni Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu anapokuwa ndani, amedhihirisha ndani yako. Maana yake sasa hautafanya kwa maamuzi yako. Hivi Yusufu kweli angekataa kama asingekuwa na mito isiyovukika? Yusufu angekataa kuvunja Misri, angekataa. Amina. Wapendwa, Yusufu angeshindwa kusikiliza mwili wake kama asingekuwa na viwango vya mito isiyovukika. Manake huwezi kuvuka jaribu lolote usipokuwa kwenye mito isiyovukika. Ujazo wa Roho Mtakatifu unatakiwa, lakini kiwango cha mito isiyovukika. Amina.
Amina.
Sasa unapokuwa kwenye kiwango cha mito isiyovukika, anakuwaje huyu mtu? Cha kwanza, Anaomba muda mrefu na anaomba bila kuchoka. Sema anaomba bila kuchoka. Ya pili, anapenda ibada huyu mtu. Sasa sio yeye anaongozwa na Roho. Yaani sio yeye, huyu mtu ambaye anayeongozwa na Roho Mtakatifu, ambaye ana mito isiyovukika. Yaani huyu hata mchungaji atamwambia, wewe bwana, wewe unajua wewe tabia zako sikia ina shida wewe. Wewe bwana, yeye anakuja. Yaani hawezi kumtoa kwenye ibada na siku moja. Kwa sababu anapokuwa kwenye ibada, kwanza moyo wake unakuwa na amani. Anapokuwa kwenye ibada, anakuwa na furaha. Yaani anakuwa anahisi kama ubaridi fulani hivi. Amina. Unajua wengi wamezoea kuja kwenye ibada kwamba ngoja niende kwenye ibada ili siku nikifa nizike. Kwa kweli baba. Haya maisha yetu haya leo na kesho, leo na kesho wapi? Kwa nini usifikirie kwenda mbinguni nafsi yako ikawe na hatima njema? Amina. Waza kuna mtu alikuwa anaugua yuko hoi, yani anakaribia kufa kabisa. Nikamwambia sikiliza. Sio hapo, yani tumetoka kumwombea, anawaza kwenda kwa mganga. Mimi nikamwambia kama wewe unataka kwenda kwa mganga wewe. Umejuaje kama unataka kwenda kwa mganga? Kwa nini? Nikamwambia sikiliza, tusijadili kwa nini. Nisikilize, unapokuwa umejiweka upande wa Mungu, usifikirie habari ya kifo. Usifikirie habari ya kukaa duniani. Fikiria kufa katika Kristo. Unapokufa katika Kristo, unakuwa umejiwekea thawabu kubwa. Nafsi yako unakuwa umeiokoa. Mwili wako ukiulinda, unapoteza nafsi yako. Amina.
Amina.
Kila kinachotakiwa kufanya na mwili wako, yaani mwili wako unachotaka kukifanya ukakitekeleza, maana yake ni kwamba unaangamiza nafsi. Amina.
Amina.
Haya, sifa nyingine ya huyu mtu ambaye yupo kwenye viwango hivi, mtu huyu anaota ndoto za uwepo wa Mungu. Yaani huyu mtu huwezi kuota eti anaota ndoto eti mtu anadondoka afu haufiki mwisho. Yaani mtu anadondoka. Huyu ndoto hizo hazimkuti hata siku moja. Kwanza huyu ataota tu yupo sehemu yenye ubaridi, anatembea afu kuna mawingu. Anatembea. Yaani kama vile anatembea kwenye uwepo wa kimbingu, anaangalia ndani. Hapo unakuta amelala mtu ambaye yupo kwenye viwango vya viwiko, yaani hapo anakabwa. Yeye anaota yuko anatembea. Maisha bana yanatofautiana. Amina.
Amina.
Huyu mtu mchawi kila akigusa anapata, yaani mchawi akigusa vitu vyako anapata hasara yeye. Mtu wa viwango vya miguu vya viwango vya viwiko inavyokuwa. Amina. Akimwona mchawi anakatisha kona anakimbia. Amina. Ila mtu mwenye mito isiyovukika. Sasa usije ukawa na viwango vya vitu mito isiyovukika na viwango cha viwiko ukamwona mchawi eti mimi ni mito isiyovukika basi. Mtu ambaye ni mito isiyovukika, yaani yeye mchawi ndo anayemkimbia. Mchawi akimwona kule, yaani mchawi akimwona kule hamuoni yeye. Yaani akimwona anaona ndani kuna kitu. Ni kuna siku niko Morogoro, kuna mto Ruaha. Nadhani kuna ambao wanafahamu mto Ruaha. Sasa sio nilikuwa nimefunga mbili kavu. Sema mbili kavu. Unapokuwa unafunga maana yake mwili wako unakufa, roho yako inaenda kukutana na Mungu. Amina. Sio nifunga, yaani kana natembea kifua kimebana, hata kutembea siwezi. Hapo nilitoka kwenye zile kambi. Nimetembea nimefika mto Ruaha, kuna mama nilimkuta yuko anafua nguo. Alikuwa yuko anacheka anaimba anaimba. Alivyoniangalia hivi, alinama hivi. Wewe unahisi kitu gani alikiona? Manake hakuniona mimi. Alimuona Mungu ndani yangu. Amina. Manake ule mwanga ulimcho mchana, sio kwamba ni usiku labda aliogopa labda nimevaa labda hamna, niko hivi hivi na nimevaa tu nguo zangu. Tena nimevaa nguo fulani hivi zimekatika kwa nguo. Amina. Kwa hiyo sasa usimwogope mchawi, bali mkaribie Mungu. Ukisoma Yakobo sura 4 mstari wa 7. Yakobo sura 4 mstari wa 7 inasema, mtiini Mungu, mpingeni shetani. Sema mtiini Mungu, mpingeni shetani.
Mtiini Mungu, mpingeni.
Unajua kuna wengine wapo kanisani, ukiwaambia hata habari ya kurudia neno la Kimungu, yani bado moyo yani nasikia ni kweli nihitaji, si hataji tu ili maendelee. Amina. Amina. Ni kwa sababu unapokuwa unataja neno la Mungu, kuna kitu kinajengeka ndani yako. Amina. Hata unajua kwa nini wanasema someni Biblia? Unapokuwa unasoma Biblia, sio kwamba usome Biblia kwamba Unakuwa mchungaji. Unapokuwa unasoma Biblia, vitu ambavyo vilikuwa vinakufuatilia, kuna vitu ambavyo vinakuwepo ndani ya mwili wako vinachomoka taratibu pasipo wewe hata kufahamu. Vile vile unapokuja kanisani kila siku, hapa kanisani kuna nini? Hebu uliza, kanisani kuna nini? Kanisani kuna madhabahu. Msije mkafikiri madhabahu labda ni sehemu iliyojengwa ikawekewa mapambo, yakawekewa mandege, ikawekewa si kitu gani. Madhabahu ni sehemu ambapo kuna connection. Madhabahu sio lazima iwe, kuna madhabahu ambayo moyoni mwako umeiweka. Amina. Madhabahu sio lazima. Yaani unapokuja kanisani maana kuna uwepo wa Mungu. Na mwingine anasema mimi niko nyumbani tunajiombea tu. Anakaa nyumbani analeta vitu zake, anataka sadaka zake, wewe tuombe sisi. Ndio maana kuna ardhi ilikuwa inaitwa Luzu. Yakobo alipita pale akalala, akaota malaika anapanda na kushuka. Tafsiri yake mahali pale kuna connection. Akapabadilisha na jina akapaita Betheli. Pale kulikuwa kuna uwepo. Alama na kipawa zinatenda kazi. Amina. Mungu aligawa karama mbalimbali. Mtumishi sio lazima uwe mchungaji. Kuwa mtumishi sio lazima uwe nabii. Kuwa mtumishi sio lazima uwe mtume. Kuna mtumishi mwingine Mungu anakupa wewe pesa au mali ili wewe hizo mali umtumikie wewe kwa mali zako. Na kuna mtu mwingine Mungu anakuambia yani wewe sitaki mali. Yaani hata ukitoa sadaka Mungu haziangalii sadaka. Anataka wewe ndio umtumikie.